Siri 10 za mafanikio kutoka kwa tajiri wa dunia Jeff Bezos. Alright, once again, this is Jimmy James. Naamini katika wakati huu wa mapinduzi ya mtandao na mitandao ya kijamii tunaoishi sasa, sio rahisi kusikia kijana wa kisasa hamjui Jeff Bezos, right? Well, Jeff Bezos ndiye mwanzilishi wa Amazon na Blue Origin, kampuni ya spaceflight. Alitajwa kama mtu tajiri zaidi kwa kutokea katika historia ya sasa, baada ya utajiri wake kuongezeka hadi dola za Kimarekani bilioni 150. Katika episodi hii ninaleta sheria 10 za mafanikio za Jeff Bezos. Kuwa na fikra ya muda mrefu. Jambo moja kuu juu ya Jeff Bezos ambalo wengi tunafahamu juu yake ni kwamba ana fikra ya muda mrefu. Kampuni ya Amazon imekuwapo tangu mwaka 1994. Unakumbuka zile kompyuta siku za mwanzo kabisa za wavuti? Bezos alijua zamani hizo kwamba watu watakuwa wakinunua bidhaa kutoka mtandaoni. Alisema kuwa siku hizo zilikuwa ngumu sana kwake. Alikuwa akijaribu kupata uwekezaji wa dola milioni 1 kuiendesha Amazon, lakini kupata hiyo dola milioni 1 ilikuwa ngumu sana. Alisema alizungumza na watu 60 na watu 22 tu walimpa dola 50,000. Kwa nini ilikuwa ngumu sasa? Swali la kwanza ambalo wengi wa wawekezaji waliuliza ilikuwa ni internet ndo nini? Embu waza kidogo. Watu wengi hawakujua mtandao ni nini wakati ule. Sasa Bezos alikuwa tayari kashaona future itakuwa na watu wakinunua bidhaa kutoka mtandaoni. Leo hii kununua bidhaa kupitia mtandao imekuwa kama njia kuu ya manunuzi. Usiogope kuchukua risk. Kabla wazo hilo kubwa la kuanzisha duka kubwa la mtandao la kuuza vitabu, Jeff Bezos alikuwa na kazi salama katika kampuni ya usimamizi wa uwekezaji DE Shaw, ambako yeye aliteuliwa kuwa Senior Vice President. Hata hivyo, aliacha na akaanza kuifanyia kazi idea yake. Leo hii Jeff Bezos ndiye mtu tajiri zaidi ulimwenguni. Kwa miaka 25 iliyopita, amebadilisha duka la kuuza vitabu mtandaoni kwa kampuni kubwa yenye thamani ya dola trilioni 1.6. Amazon imekaa kila sekta, sio tu muuza vitabu, ni mtoa huduma za wavuti, mtayarishaji wa media, mtengenezaji wa vifaa vya teknolojia, na kama ulikuwa hujui, Bezos mwenyewe anamiliki tovuti maarufu ya The Washington Post na kampuni ya uchunguzi wa space iitwayo Blue Origin. Kamwe usiache kufanya majaribio. Ninapenda nukuu hii kutoka kwa Bezos mwenyewe. Anasema, ikiwa utazidisha mara mbili ya majaribio unayofanya kwa mwaka, basi utaongeza uvumbuzi wako maradufu. Ukiuliza CEO wengi watakwambia kuwa majaribio ni muhimu kwa biashara yao, na ndio hivyo ubunifu mpya unavyozaliwa na jinsi wanavyokaa muda mrefu kwenye ushindani wa soko. Kampuni za chakula zinajaribu vyakula na ladha kila wakati. Kampuni za dawa zimejengwa juu ya majaribio. Kampuni za teknolojia zina labs, na kampuni nyingi zinazofanya vizuri kama Google huruhusu wafanyakazi wao kujaribu. Hata timu za michezo zinafanya majaribio ya mchezo mpya au wachezaji wapya. Nimetoka kuzungumzia kufanya majaribio. Kitu kingine basi, jifunze kutokana na makosa yako. Amazon imefeli mara kadhaa. Mfano, ili kushindana na eBay, Bezos na Amazon mara moja walizindua toleo lao la marketplace bidding, wakafeli. Kufeli kwao kukawapa akili ya kuja na kitu tofauti ambacho ni Amazon Affiliates, mfumo uliowaruhusu wauzaji wa bidhaa kutumia miundombinu ya tovuti, storage na usafirishaji kuuza bidhaa zao binafsi. Bila kufeli, ubunifu hauwezekani kamwe. Kujifunza kutokana na makosa ni rahisi kuhubiri na ni ngumu kufanya. Jikumbushe stori hii ya Amazon ikiwa utatatizwa na idea yako iliyofeli. Kuwa mgunduzi. Umewahi kuona wingi wa bidhaa na huduma zinazotolewa na Amazon? Hiyo imechangiwa na falsafa ya Bezos ya kufanya majaribio ya haraka na kufanya uvumbuzi. Kwa maana hii, Bezos ni kinyume cha marehemu Steve Jobs. Apple inatoa bidhaa chache tu, lakini Amazon inatoa bidhaa kama zote. Bezos hutafuta watu wanaopenda kuvumbua na kila wakati anatafuta njia za kutengeneza bidhaa bora. Bezos mwenyewe ni mvumbuzi, ndio maana pamoja na kuwa bilionea kupitia ulimwengu wa biashara, muda mwingi anautumia kwenye kampuni yake ya Space Blue Origin. Usikae ukaridhika kirahisi.
Kamwe usiache kujifunza, kubadilika na ubunifu unaweza kuwa kiungo cha mwisho cha mafanikio. Amazon ilianza na vitabu, lakini mara tu walipopata msingi katika soko hilo ndipo walipoteka soko la muziki, sinema, vifaa vya kielektroniki na midoli. Hata sasa kuna huduma za Amazon ambazo watu wengi hatujui kuwa zinamilikiwa na Amazon wenyewe. Je, unajua kwamba huduma za wavuti za Amazon, yani Amazon Web Services, hutoa huduma za hosting na huduma zingine za kompyuta kwa makampuni makubwa? Netflix inayoshindana na kampuni ya Amazon Prime, data zao zimehostiwa na Amazon wenyewe. Serikali ya Marekani na NASA nao wanahosti mifumo yao Amazon. Kitu kingine, Amazon ina biashara ya kutoa mikopo nafuu ambapo inatoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Ikiwa Amazon itaamua kushindana na benki, basi benki zitadondoshwa kirahisi sana, au sio? So, kamwe usikubali hali uliopo na usikubali eti nimefanya vya kutosha. Badala yake, endelea kutafuta fursa na uwezekano wa kukua zaidi. Zingatia mteja. Jeff Bezos alielewa mapema kuwa faida ya kufanyia biashara mtandaoni ilikuwa katika kupima tabia ya mteja. Kwa miaka mingi, Amazon inaongeza kila wakati feature ambazo zinalenga kuwafurahisha wateja wao, ambazo pia huongeza mauzo ya kampuni. Mfano, tazama sehemu ya reviews katika vitabu vya Amazon.com. Licha ya wachapishaji wa vitabu kukemea mfumo wa kutoa review kwenye vitabu vyao, Amazon ilihimiza wateja kutuma maoni yao, hata ikiwa review ilikuwa ya kukosoa au ya kusifia. Wateja walipenda kushiriki review zao, na sasa review ni mojawapo ya mambo ya kuaminika zaidi katika ulimwengu mzima wa e-commerce. Una bidhaa au una biashara, zingatia kipengele muhimu zaidi ambacho kitaendeleza biashara yako, ambacho ni mteja. Zingatia mahitaji yao, sikiliza au soma maoni yao na uzingatie kile wanachotaka. Ikiwa wana maoni mazuri ambayo yanaweza kutumiwa kuboresha biashara yako, basi kwa njia zote zile chukua muda useme asante. Newsfeed tunaamini juu ya hili, tunasoma maoni kila siku. Binafsi nachukua muda kujibu kila comment inapowezekana. Tengeneza utamaduni ofisini kwako au katika biashara yako. Leo hii ukisikia katika ofisi unatakiwa ufanye presentation, moja kwa moja utakimbilia kuandaa slides za PowerPoint, right? Sasa huko Amazon, hoja zote huandikwa. Katika mahojiano, Bezos alisema, aina ya kawaida ya mkutano wa kampuni ni kwamba mtu huinuka mbele ya chumba na kutoa aina fulani ya onyesho la slide. Kwa maoni yetu, unapata information kidogo sana kwa njia hiyo. Unapata bullet points. Ni rahisi kwa presenter, lakini ni ngumu kwa watazamaji. Na kwa hivyo, badala yake, tunachofanya ni mikutano yetu yote badala ya slides, presenter anakuja na summary ya kurasa 6. Well. Kitu kingine Bezos anasimamia zaidi pale Amazon ni vikundi vya watu wachache. Anaamini kikundi cha watu wengi hakiwi na ufanisi. Zingatia pasheni yako. Jeff Bezos kwa maneno yake alishauri, kamwe usifukuzie trend. Unahitaji kujiweka sawa na usubiri. Wewe chagua kitu unachokipenda. Huo ndio ushauri nambari 1 ambao ningempa mtu ambaye anataka kuanzisha kampuni mpya. Hakikisha ni kitu ambacho unachopendezwa nacho. Mamluki wanataka kupeperusha makampuni na kutajirika. Wamishonari wanataka kujenga bidhaa nzuri au huduma. Siku zote chagua kuwa mishonari. Utashangazwa, maana kawaida wamishonari ndio huishia kupata pesa zaidi kuliko mamluki. Swali kwako sasa, wewe ni nani, mishonari ama mamluki? Usiwe na majuto. Majuto ni jambo la ajabu sana. Sasa kwa wewe mjasiriamali, usikae ukaacha fursa ikupite, maana majuto ni mjukuu. Jeff Bezos ana namna yake ya kutafakari wakati anafanya maamuzi. Mbinu yake ni kuwazia mbele kwamba Jeff Bezos mzee wa miaka 80 angejutia kama asingechukua uamuzi fulani. Katika hoja ya hotuba zake, Jeff alisema mara 100 alijaribu kitu roho yake ilipenda, kuanzisha Amazon.com, na hata kama ingefeli basi kamwe asingejutia kwa kuwa ni kitu nafsi yake ilikuwa ikitamani siku zote za maisha yake. Thank you for watching. Please like, share and subscribe.